Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Sportleo. Shukran sana kwa ambaye ushakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin familia ya Sportleo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa ambayo inahusiana na Yanga ina balaa ya rekodi ya Biashara United baada ya dakika 248. Taarifa zinaeleza ya kwamba ushindi wa bao 1-0 waliopata Yanga dhidi ya Biashara United, mchezo ambao ulifanyika tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 katika uwanja wa Karume, uliweza kutibua rekodi ya kikosi cha wanajeshi hao wa mpakani kucheza ndani ya dakika 180 bila ya kupoteza mbele ya Yanga kwenye mechi walizokutana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa msimu wa 2018-2019 Yanga ilipokutana na Biashara United ililala kwa bao 1-0, na msimu 2019-2020 Yanga iliporejea tena Karume ilikutana na Kisiki baada ya kugawana pointi 1-1 kwenye sare ya bila kufungana. Baada ya dakika 180 za nyuma kumeguka, ngoma imekuja kutibuliwa baada ya dakika 248 kwa kuwa Yanga ilifunga bao kwa siku ya tarehe 31 dakika 68 ya mchezo kupitia kwa Michael Sarpong ambaye kwa sasa ana mabao mawili ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Kocha mkuu wa Yanga Cedric KAZE amesema kuwa ni jitihada za wachezaji wake katika kusaka matokeo ndani ya uwanja. Anaamini kwamba watazidi kufanya vizuri kwenye mechi zijazo. Nikimnukuu alisema kwamba ni jitihada za wachezaji ndani ya uwanja, bado ninaamini kwamba watafanya vizuri kwenye mechi zijazo, hivyo kikubwa kwa mashabiki ni kuendelea kutoa sapoti. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa Yanga Cedric KAZE akiendelea kuomba sapoti kwa mashabiki wa kikosi hicho cha wanajangwani wazidi kuisapoti timu yao ya Yanga Sport Club. Yanga ikiwa nafasi ya pili inashikilia rekodi ya kuwa timu yenye safu kali ya ulinzi ikiwa imeruhusu mabao mawili ndani ya mechi 4 ambazo imeweza kucheza mpaka sasa. Mwadui FC ni namba 1 kwenye kuruhusu mabao ambapo ikiwa imecheza mechi 9 imeweza kuruhusu mabao 19 hadi sasa. Na mchezo unaofuata wa Yanga ni dhidi ya Gwambina FC, mchezo ukiwa ni wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Mara baada ya kumalizana na Gwambina FC, Yanga watarejea pale jijini Dar kumenyana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa mchezo. Mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha na niache comment yako kupitia hapa ndani ya Sportleo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.